Napenda niwape taarifa ya tukio la kuuliwa majambazi wapatao watano ambapo mnamo tarehe 26/5/2019 majira ya saa 1 ya usiku huko maeneo ya Maumba, mtaa Rusaka, kata Bethlehem, halmashauri ya mji wa Mbinga, mkoa wa Ruvuma, majambazi wapatao watano waliuliwa katika mapambano na polisi baada ya kujeruhiwa wakati walipogundua kwamba wanafuatiliwa. Taarifa kutoka kwa msiri wetu zilipatikana kuwa majambazi hao walikuwa wanaelekea eneo la machimbo ya mgodi ya dhahabu mpakani mwa Tanzania na Msumbiji kwa lengo la kufanya uhalifu. Ndipo askari wetu waliweka mtego na majambazi hao wakiwa wamepakiana mishikaki wakiwa kwenye pikipiki mbili, ambayo moja ilikamatwa yenye namba za usajili MC 548 BOQ aina ya Itajue. Mara baada ya majambazi hayo kushtukia mtego huo, walianza kufyatua risasi ovyo na askari walianza kujibu mapigo na kufanikiwa kwa jeruhi vibaya majambazi hayo ambao walijeruhiwa sehemu mbalimbali katika miili yao, na wakati wanakimbizwa hospitali walifariki dunia. Eneo la tukio zilipatikana silaha za kivita mbili ambayo ni silaha aina ya medium machine gun ikiwa na risasi 16. Silaha hii inafanana na LMG lakini ni silaha kubwa ya kivita ambayo ina uwezo wa kupiga risasi 720 kwa dakika ikiweka kwenye mikanda yake. Kwa hiyo silaha hii, hizi ni risasi ambazo ndio mtaziona zilikutwa ambao walikuwa wanaenda kufanya hilo tukio. Silaha hii utaona hata ukitaka kuweka kwenye nani huwa na hapo, kishaingizwa chemba inaweza kushambulia mfululizo. Kuna box ambayo hizi cheni zinaunganishwa, kwa hiyo inaweza ikapiga, inaweza kabeba risasi kuanzia 100, 200, 100, 200, 250 mpaka 720, ambayo kwa dakika moja ukiweka rapid ile mfululizo inaweza ikapiga risasi 720. Ni silaha kivita, ni hatari sana, lakini kwa umahiri wa askari wetu walifanikiwa kwa majambazi na ikapatikana hiyo silaha.